Naomba unibariki. Ndipo Mungu analeta baraka katika maisha yako. Sema tena amina kubwa kabisa. Na unapotoa zaka mwanangu, unajiwekea akiba ya kupokea baraka za Mungu. Sema amina kubwa kabisa. Sasa leo kuna mahali maandiko yanasema nikumbushe, tuojiane. Kuna wakati kumbe Mungu anaweza akanyamaza kwa sababu zake. Utamkumbusha Mungu kwa kipi? Sadaka utoi, zaka utoi. Shetani akija au wachawi akija kuipiga biashara, hauna sababu ya kumlilia Mungu kwamba Mungu mimi unipendi. Kwa nini nimeanza hii biashara alafu kila nikianza biashara zinakufa? Sababu hutoi zaka. Hapo ameni hazipo kwa sababu sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Ukiona biashara zako zinakufa, una sababu ya kumdai Mungu kwamba Mungu, mimi mbona nakuwa mwaminifu katika kukutolea zaka, sasa mbona biashara yangu imekufa, wewe ulikuwepo wapi? Utaona Mungu kama hataleta baraka katika maisha yako. Utaona kama Mungu hataleta mafanikio katika maisha yako. Sasa leo watu wengi hawana hazina ya kumdai Mungu kwa sababu ni wezi wa zaka. Wanaiba zaka na dhabihu za Bwana. Mimi siwezi kutoa zaka kwa sababu na pesa. Hata kuja kanisani unakuta mtu anakuwa mzito. Sasa naendeje kanisani wakati nina hela? Ndani nina chakula. Pesa zipo, nikitaka niende out naenda tu bila shida yoyote. Pesa zipo. Sema amina. Mume wangu saizi ana baraka nyingi, anaacha pesa, anatambua majukumu yake. Niende kanisani kufanya nini sasa? Haleluya, haleluya. Zingatia hili mwanangu, mambo yako yakiwa vizuri, usimwache Mungu katika kumtolea zaka. Biashara zako zikifunguka kwa kiasi cha aina yoyote, usiseme kwamba saizi mimi biashara zangu zimefunguka, hata kama mchawi akija kuroga tena biashara yangu haiwezekani, kwa sababu nimeshatengeneza jina, wateja lazima tu waje watanifuata.